4:5
We have just begun. The Lord will help us.
Ndipo tunaanza. Bwana atatusaidia.
Let me just lay this foundation.
Acha nikatengeneze msingi huu.
The book of Genesis chapter 4 verse 5.
Kitabu cha Mwanzo 4:5.
But Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was angry and his face was downcast. Verse 6.
5 inasema, lakini Mungu hakumkubali Kaini pamoja na sadaka yake.
Then the Lord said to Cain, why are you angry? Why is your face downcast?
Kisha Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Kwa nini uso wako una huzuni?
If you do what is right, you will not be accepted. But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. You must.
Ukifanya lililo sawa, je, hautakubalika? Lakini usipofanya lililo sawa, dhambi inavizia mlangoni mwako, inakutamani wewe, lakini utapasa uishinde.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So you realize it was an issue of sacrifice.
Na kisha basi unagundua ya kwamba kutokana na ile kisa cha sadaka,
One was accepted, one was not accepted.
mmoja alikubalika na mwingine hakubalika.
That led to jealousy and anger, which led to sin
Hiyo ilileta wivu na kukasirika, ambayo ilizidisha ikaleta dhambi ya kuua.
of killing. But now, why was there need for Seth to be born?
Lakini sasa kwa nini Sethi alikuwa azaliwe?
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Can we read the book of Genesis chapter 4 verse 11?
Acha tukasome kitabu cha Mwanzo 4:11
So that we get to understand that what was so important about this Enosh, that when he was born, people began to seek the Lord.
ili kwamba tukapate kujua kwamba kile ambacho kilikuwa muhimu sana na Enoshi, kwamba alipozaliwa watu walianza kuliitia jina la Bwana,
Because we serve in a ministry where we understand that sin always has consequences.
kwa sababu tunahudumu ama tunafanya kazi katika huduma ambayo tunajua kwamba dhambi zina madhara.
The Bible says, now you are under a curse and driven from the ground,
Biblia inasema sasa umelaaniwa na umehamishwa kutoka ardhi
which opened its mouth to receive your brother's blood from your hand.
ambayo imefungua kinywa chake kupokea damu ya ndugu yako kutoka kwenye mikononi mwako.
When you work the ground, it will no longer yield its crop for you.
Utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake.
You will be a restless wanderer on the earth.
Utakuwa mtu wa kutangatanga duniani asiye na utulivu.
Pastor Tim, Cain said to the Lord, my punishment is more than I can bear.
Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu ni zaidi ya jinsi ninavyoweza kustahimili.
Today you are driving me from the land, and I will be hidden from your presence.
Leo unanifukuza kutoka kwenye nchi, nami nitafichwa mbali na uwepo wako.
I will be a restless wanderer on the earth, and whoever finds me will kill me.
Nitakuwa mtu wa kutangatanga asiyetulia duniani, na yeyote anionaye atanioa.
But the Lord said to him,
Lakini Bwana akamwambia, la sivyo,
not so. Anyone who kills Cain will suffer vengeance 7 times over.
ikiwa mtu yeyote ataua Kaini, atalipizwa kisasi mara 7 zaidi.
Then the Lord put a mark on Cain so that no one who found him will kill him.
Na kisha Bwana akaweka Kaini alama ili mtu yeyote ambaye atamwona asimuue.
So Abel has already died.
Kwa hiyo Abeli tayari ameshakufa.
The generation that is going to be raised is the generation of Cain.
Kizazi ambacho kinaenda kuinuliwa ni kizazi cha Kaini,
And the generation of Cain is a generation that is going to operate under the curse of the Lord.
na kizazi cha Kaini ni kizazi ambacho kinaenda kufanya kazi na laana ya Bwana.
Because the Lord says, you are under a curse, you will be a restless wanderer.
Kwa sababu Bwana anasema kwamba uko chini ya laana na wewe utatangatanga bila utulivu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
But then again he says that you will go, you will be a restless wanderer,
Na kisha tena anasema ya kwamba utaenda, wewe utakuwa mtu wa kutangatanga bila utulivu,
but I'm going to put a mark of Cain on you
lakini naenda kuweka alama ya Kaini juu yako
so that nobody will kill you, to mean you are going to live.
ili kwamba mtu asikuue, kumaanisha kwamba unaenda kuishi chini ya laana, kutangatanga bila utulivu, lakini unaenda kuishi chini ya laana ile.
Under a curse, restless wanderer, but going to live under that curse. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
But because we serve the God of mercy,
Lakini sababu tunamtumikia Bwana wa rehema, Anaamua
he decides to bring up another crop, another generation,
kuleta ndani kizazi kingine,
whereby the Bible records and says
mahali ambapo Biblia inaandika na kusema
that Adam made love with his wife.
ya kwamba Adamu akakutana kimwili na mke wake.
That is verse 25.
25.
Adam made love to his wife again, and she gave birth to a son and named him Seth, saying, God has granted me another child in place of Abel.
Adamu akakutana kimwili na mke wake tena, akamzaa mwana, akamwita Sethi, akisema, Mungu amenijalia mwana mwingine badala ya Abeli.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
And that is how Seth came up.
Na hivyo ndivyo Sethi alikuja ndani.
So Seth, when he's coming in, remember we have Cain, who is under the curse of God, and we also have Seth,
Sethi alipokuja ndani, kumbuka tulikuwa naye ambaye yuko chini ya laana ya Bwana, na pia tunaye Sethi
who is not cursed,
ambaye hajalaaniwa,
meaning operating with the favor and the presence of the Lord.
kumaanisha kwamba anafanya kazi na kibali na uwepo wa Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So the previous one that was under curse,
Kwa hivyo basi yule mwingine ambaye alikuwa na laana ya Bwana amewekwa kando,
amewekwa kando, and then the Lord is now focusing on Seth.
na kisha basi Bwana analenga sana kwake Sethi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
The Lord is not interested with the cursed one. He's interested with the one that is going to bring redemption to the earth.
Bwana hajaweka mlengo wake juu ya ule aliyelaaniwa, lakini Bwana analenga sana juu ya ule ambaye anaenda kuleta ukombozi juu ya dunia.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
As we continue to lay that foundation,
Tunapozidi mbele kutengeneza msingi huo,
so you realize God created Adam,
hivyo basi unagundua kwamba Bwana alimuumba Adamu,
and then Adam begot a Seth,
na hivyo basi Adamu akamzaa Sethi,
and then Seth begot Enosh,
na hivyo Sethi akamzaa Enoshi,
whom the Bible says that immediately he was born, men began to seek the Lord.
ambaye Biblia inasema kwamba wakati alizaliwa watu walianza kulitia jina la Bwana.
And if you check that generation keenly,
Na ukiangalia kile kizazi vizuri kabisa,
you will realize that is the generation that Christ Jesus the King
utagundua kwamba hicho ni kizazi ambacho Kristo Yesu mfalme alitokelezea, kwa sababu baada ya Enoshi kuzaliwa, baadaye Kenani alizaliwa, Baalani alizaliwa, Jaredi alizaliwa, Enoki alizaliwa, Methusela alizaliwa, Lameki alizaliwa, Noa alizaliwa.
emanates from. Because after Enosh was born, later Kenan was born, Mahalalel was born, Jared was born, Enoch was born, Methuselah was born, Lamech was born, Noah was born. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
And there are so many complex names hapo katikati.
Na kuna majina zingine tatanishi hapo katikati, wengine kama Nahori, wengine kama Tera, wengine kama Abrahamu, wengine kama Isaka, wengine kama Yakobo, wengine kama Yuda na Peresi.
People like Nahor, people like Terah, people like Abraham, people like Isaac, people like Jacob, people like Judah, Perez. That particular lot that goes up to Jesse.
Hicho kikundi ambacho kinaenda mpaka kwa Yese.
And from Jesse, the journey continues down where David is born.
Kutoka kwa Yese safari inazidi mbele, mahali ambapo Daudi anazaliwa.
David, and then so many generations until we reach Joseph,
Daudi anazaliwa na vizazi vingine vingi mpaka tunamfikia Yosefu, ambaye hatimaye
who eventually gives birth to who in fathers our Lord and Savior.
ambaye sasa anakuwa ni baba yake Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu.
So Seth was not just born out of the blues.
Hivyo basi Sethi hakuzaliwa tu hivyo hivyo.
He was born because the Lord had a redemptive plan for a people.
Alizaliwa kwa sababu Bwana alikuwa na mpango wa ukombozi juu ya watu wake.
The Lord wanted, basically,
Na Bwana alikuwa anataka kimsingi
that a people may not be under a curse forever.
ya kwamba watu wasikae chini ya laana milele.
That's why Seth was born.
Hivyo ndivyo sababu Sethi alizaliwa,
And Seth gave birth to Enosh.
na Sethi akamzaa Enoshi.
And Enosh, when he was born, the Bible records that men began to seek the Lord.
Na Enoshi wakati alipozaliwa watu walianza kulitia jina la Bwana.
That's why our topic today is seeking the Lord.
Hiyo ndiyo maana mada yetu siku ya leo ni kutafuta Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So you realize that after the death of Abel,
Hivyo basi unagundua kwamba baada ya kifo cha Abeli
only the wicked descendants of Cain could have remained.
ni kizazi tukufu cha Kaini kingekuwa kimesalia.
And they could have reigned the earth with wickedness.
Na basi hivyo wangekuwa wametawala dunia yote na uovu.
But because the Lord does not delight in wickedness,
Lakini sababu Bwana hapendezi kabisa na uovu,
immediately God came up with a solution
papo hapo Bwana alijitokelezea na suluhisho
by siring of Seth,
kwa kuzaliwa kwake Sethi,
who through his lineage We came up with a righteous generation that was able to seek the Lord.
ambacho kwake kutoka kwake kulitokelezea kizazi ambacho kilianza kuletea jina la Bwana.
And you realize at the end,
Na unagundua hapo hatimaye
that is the generation where Christ is born.
hicho ndicho kizazi ambacho Kristo Yesu anazaliwa ndani yake.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
When Isaiah saw this, he recorded.
Wakati Isaya aliona hii, aliandika na kurekodi na akasema
And he said in the book of Isaiah chapter 11,
katika kitabu cha Isaya
verse 1 and 2.
11:1-2, Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus. When Isaiah
Wakati Isaya
chapter 11, verse 1 and 2.
11:1-2,
I just request the technical team, if you can just be speedy enough, it will be beneficial to us all. Isaiah chapter 11.
Isaya 11,
A shoot will come up from the stump of Jesse.
chipukizi lilitokelezea kutokana na shina ya Yese kutoka.
But who is Jesse?
Lakini Yese ni nani?
Jesse, if you follow closely, you realize that he emanates from Seth.
Yese ukifuatilia vizuri kabisa utagundua kwamba anajitokelezea kutoka kwenye kizazi cha Sethi,
From his roots, a branch will bear a fruit.
na kutoka mizizi yake tawi litazaa tunda.
The Spirit of the Lord will rest on him.
Roho wa Bwana atakaa juu yake,
The Spirit of wisdom and of understanding.
roho wa hekima na ufahamu,
The Spirit of counsel and of might.
roho wa ushauri na uweza,
The Spirit of the knowledge and fear of the Lord.
roho wa maarifa na kumcha Bwana.
When Isaiah saw this, he did not just stop there.
Wakati Isaya aliona hii, hakukwamia pale,
He also went ahead and even explained the name of this root shoot.
alizidi kiwango na hata akaelezea hata majina ya mzizi huu,
Whereby in the book of Isaiah chapter 9,
mahali ambapo kitabu cha Isaya 9 pia anarekodi na kusema,
he also records and says, when he looks at that shoot that is going to appear from the stump of Jesse,
akitazama mizizi ile ambayo inaenda kujitokelezea katika kizazi cha Yese,
he realizes that that shoot has a name.
anagundua kwamba yule mzizi anaye jina.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Isaiah chapter 9 from verse 6.
Isaya 9 kutokana na kutokea 6.
This is just the background of it, and then we will pick it up. Isaiah chapter 9 verse 6.
Isaya 9:6 Biblia inasema
The Bible says, Isaiah chapter 9 verse 6.
Isaya 9:6,
For to us a child is born,
kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa,
to us a son is given, and the government will be on his shoulder,
tumepewa mwana, na utawala utakuwa mabegani mwake,
and he will be called Wonderful Counselor,
naye ataitwa Mshauri wa Ajabu,
Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Of the greatness of his government and peace there will be no end.
Kuongezeka kwa utawala wake wa amani hautakuwa na mwisho.
He will reign on David's throne and over his kingdom.
Atatawala kwenye kiti cha enzi cha Daudi na juu ya ufalme wake.
But then again, David, for him to exist,
Na tena hivyo kwake yeye kuwepo,
Jesse ought to have been there.
Yese ilikuwa lazima awe hapo.
For Jesse to have existed,
Kwake Yese kuwepo,
Enosh ought to have been there.
Enoshi ilikuwa lazima awepo.
For Enosh to have existed, Seth ought to have been there.
Kwake Enoshi kuwepo, lazima pia Sethi angekuwepo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So you realize that particular generation was like a remedy to a cursed generation.
Kwa hiyo basi unagundua kwamba kizazi hicho kilikuwa kama suluhisho kwa kizazi ambacho kilikuwa kimelaaniwa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Establishing and upholding it with justice and righteousness from that time on and forever.
Akiuthibitisha na kutegemeza kwa haki na kwa adili tangu wakati huo na hata milele.
And then he says that the zeal of God Almighty
Na kisha anasema ya kwamba wivu wa Bwana Mungu mkuu mwenyezi
will help him accomplish this.
utamsaidia kutimiliza haya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So going To our scripture, Genesis chapter 4 verse 26.
Hivyo basi tukirudi nyuma kwenye andiko letu, Mwanzo 4:26,
Immediately Enosh was born,
wakati ule Enoshi alizaliwa,
people began to seek the Lord.
watu wakaanza kulitia jina la Bwana.
People began to call upon the name of the Lord.
Watu wakaanza kulitia jina la Bwana.
Meaning that before, maybe people were not calling upon the name of the Lord.
Kumaanisha kwamba hapo mwanzo watu wengi hawakuwa wanalitia jina la Bwana.
But immediately this rescue plan is initiated,
Lakini moja kwa moja wakati ambapo mpango huu wa kuokoa unapokuja,
and people immediately begins to seek God.
watu papo hapo wanaanza kutafuta Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So this is what I say,
Hivyo basi hichi ndicho nilichosema ya kwamba kutafuta Bwana
that seeking the Lord is not like any other conversation.
sio kama mazungumzo mengine ya kawaida.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
It's not like any other conversation that you can be making with your friend or your colleague or whatever.
Sio kama mazungumzo mengine ambayo unaweza ukakuwa unafanya na marafiki zako na watu wengine.
It is a conversation that has benefits.
Ni gumzo ambalo linalo faida nyingi kubwa kabisa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
It is not just speaking to a being that is missing in action.
Sio tu kuongelesha watu ambao wanakosekana.
Seeking the Lord is speaking to your Maker.
Kutafuta Bwana ni kuongelesha muumbaji wako.
He that knows who you are, understands your situation, and wants to come in and bring a remedy.
Yeye ambaye anajua wewe ni nani, anaelewa hali zako na anataka kukuja ndani na kuleta suluhisho.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia, Biblia ina rekodi na kusema
Because the God that we serve, the Bible records, and it says, He is an omniscient God.
ya kwamba yeye ni Mungu ambaye yuko kila mahali, Mungu ambaye anatazama.
The God that sees. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Do you remember Hagar?
Je, unamkumbuka Hagari?
The book of Genesis chapter 21 verse 15.
Katika kitabu cha Mwanzo 21:15,
Hagar, the slave girl of Abraham and Sarah,
Hagari mtumishi wa Sarai na Abrahamu
just given birth to Ishmael.
alizaa tu Ismaeli.
And then when things did not work out very well,
Wakati vitu havikwenda vyema vizuri, alitumwa akatoka kwenye nyumba ya Abrahamu.
she is sent away. And as she leaves, the Bible records, give me verse 14 first to get the context.
Anapoondoka, Biblia ina rekodi, nipe mstari wa 14 kwanza. Mstari wa 14.
14. Early the next morning, Abraham took some food and a skin of water and gave them to Hagar. He set them on her shoulders and then sent her off with the boy. She went on her way and wandered in the desert of Beersheba.
Kesho yake asubuhi na mapema Abrahamu alichukua chakula na kiriba cha maji, akamwondoa Hagari, akampa Hagari, akamweka mabegani mwake Hagari, akamwondoa pamoja na kijana. Hagari akashika njia, akatangatanga katika jangwa la Beersheba.
And then he says that when the water in the skin was gone,
Na kisha anasema kwamba maji yalipokwisha kwenye kiriba,
she put the boy under one of the bushes.
akamwacha kijana chini ya mojawapo ya vichaka.
Then she went off and sat down about a bowshot away, for she thought, I cannot watch the boy die.
Kisha akajiendea zake, akaketi karibu na umbali kutupa mshale, akawaza, siwezi kumwangalia kijana akifa.
And she sat there and she began to sob.
Akaketi pale karibu, akaanza kulia kwa huzuni.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Other translations say, she began to seek the Lord.
Tafsiri yake nasema ya kwamba akaanza kutafuta Bwana.
But the most shocking thing is, God heard the boy cry, and the angel of God called Hagar from heaven
Lakini cha kushangaza kabisa ya kwamba Bwana alimsikia yule kijana akilia, na kisha malaika wa Bwana akamwita Hagari kutoka mbinguni,
and said to her, what is the matter, Hagar?
na kisha akamwambia ya kwamba je, tatizo ni gani?
Do not be afraid.
Usikuwe na wasiwasi.
God has heard the boy crying as he lies there.
Bwana amemsikia kijana akilia anapolala pale.
Lift the boy up and take him by the hand, for I will make him great nation.
Mwinue kijana na ukamshike juu ya mikono yako, kwa sababu nitamfanya kuwa taifa kubwa.
Then God opened her eyes and she saw a well of water.
Na kisha Bwana akafungua macho yake na kisha akaangalia.
So she went and filled the skin with water and gave the boy a drink.
Na kisha basi akaenda akajaza kiriba na maji na akampa kijana anywe.
God was with the boy as he grew. He lived in the desert and became an archer.
Mungu akawa pamoja na kijana. Alipokuwa kukiendelea kukua, aliishi jangwani na akawa mpiga upinde.
So what is the point?
Na kisha basi nilikuwa ninasema kwamba kutafuta Bwana sio tu mazungumzo.
I was saying seeking the Lord is not just a conversation. The English people say it's not just having some tete-a-tete discussion,
Watu wa Waingereza wanasema ya kwamba si kukuwa tuna mazungumzo ya pale na pale,
some private conversation which might not yield,
ya kwamba kukuwa na mazungumzo ya kisiri ambayo haiwezi ikazaa matunda.
fruits. If you venture into the journey of seeking the Lord,
Hivyo basi ukiingia kwenye safari ya kutafuta Bwana,
because He is a God that sees, He must respond.
kwa sababu ni Bwana ana Mungu ambaye anaona, lazima akuje na akajitokeze.
The only problem is
Tatizo moja ni hili,
you are not seeking Him.
hamtafuti.
And if you are seeking Him, you are seeking Him with condition.
Hivyo basi kama unatafuta, unamtafuta na sheria fulani, kwa sababu Hagari anatoka Misri,
Because Hagar is from Egypt, an idol worshipping nation, who had just learned about the God of Israel when he was still serving at Abraham's house.
taifa ambalo linaabudu sanamu, ambaye alijua tu kuhusiana na Mungu wa Ibrahimu alipokuwa anatumika pale katika nyumba ya Ibrahimu.
But when things were tough,
Lakini wakati vitu vilienda vibaya,
he did not dare anything else. He decided to have a conversation with the Lord God himself.
hakujaribu kitu kingine tena, aliamua kukuwa tuna mazungumzo na Bwana Mungu mkuu mwenyezi.
And the Lord responded.
Na Bwana alikuja akajitokeza.
When God that sees our mystery,
Bwana Mungu ambaye anaona hata siri zetu.
when we seek Him, He will always rise and come to our rescue.
Wakati tunamtafuta lazima ajitokeze na kuja kutuokoa.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
You might be crying so much, but to whom are you crying to?
Labda unalia sana, lakini unalilia nani?
That is the question. Today, can we start crying to the Lord?
Leo acha tuanze kumlilia Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
And seeking God.
Na kumtafuta Mungu.
When you seek God, you are not just speaking to any other person.
Ukimtafuta Mungu, au muongeleshi tu mtu mwingine yule,
You are speaking to a being that listens.
unamwongelesha mtu ambaye anaishi, anasikia.
Listens. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
The book of Daniel chapter 9 verse 23.
Kitabu cha Danieli 9:23, anasikia
He hears that other gods cannot hear.
ya kwamba kama
But the God of Israel, the God of the mega prophets, for him he hears.
masikio yetu hayawezi kusikia, lakini Mungu wa Israeli, Mungu mkuu wa manabii, yeye anasikia.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Daniel chapter 9 verse 23.
Danieli 9:23,
As soon as you began to pray, a word went out which I have come to tell you, for you are highly esteemed. Therefore, consider the word and understand the vision.
mara ulipoanza kuomba, jibu lililotolewa ambalo limekuja kukupasha habari, kwa maana wewe umependwa sana. Kwa hiyo tafakari ujumbe huu na uelewe maono yao haya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Why? I just needed 23. Thank you.
23.
The Bible says that immediately Daniel began praying.
Biblia inasema ya kwamba pale ambapo Daniel alianza kuomba,
But why was Daniel praying?
lakini ni kwa nini alikuwa anaomba?
It is because these were the beloved ones of the Lord.
Ni kwa sababu hawa walikuwa ni wapendwa sana wa Mungu, lakini sasa
But now, sin had taken them to a wrong place.
dhambi ilikuwa imewachukua mahali pabaya.
They were now in captivity.
Sasa walikuwa matekani.
But Daniel, because he was a reader of the scripture,
Lakini Daniel, kwa sababu alikuwa ni msomaji wa maandiko,
he read from the manuscripts of Jeremiah.
alisoma kutoka kwenye makumbo ya Yeremia na kisha akagundua ya kwamba hukumu
And he realized that this judgment that has befallen us, it was not going to last forever.
hii ambayo imewajia haikuwa inaenda kudumu milele.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
He realized that it was going to be there only for 70 years.
Aligundua kwamba ilikuwa inaenda hapo kwa ajili ya miaka 70.
But when Daniel was sick,
Lakini wakati Danieli alikuwa anaona,
he came in Babylon while he was a young man.
alikuja Babiloni akiwa kijana mdogo.
Now he's a grown-up.
Sasa ni mtu mkubwa,
And when he's trying to count the years, it's
na sasa anajaribu kuhesabu miaka.
like the 70 years are coming to an end.
Ni kama miaka 70 inakuja kwenye hatima.
And because there is nobody can go and inquire from,
Lakini kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaenda kumuulizia,
he remembers that at least there is a being,
Kumbuka ya kwamba angalau kunaye Mungu mmoja, kuna Mungu mbinguni
a God in heaven, whom I have always served from my youth.
ambaye nimemtumikia tangu ujana wangu.
He resorts to seeking him
Yeye anaamua kumtafuta na anamuuliza ya kwamba nini ninaenda kufanya, nini kuzidi.
and asking him that what next? 70 years are almost over.
Sasa miaka 70 la karibu ya kuisha.
What next? And the Bible records and says, as soon as you begin to pray,
Na kisha Biblia inarekodi na kusema ya kwamba wakati ambapo alianza kuomba na kisha neno likatoka nje, kumaanisha kutafuta Bwana.
a word went out. To me, seeking God, God is a being that listens.
Mungu ni mtu ambaye anasikiza.
The only problem is,
Tatizo moja ni ile
you have not yet begun to seek him.
haujaanza kumtafuta.
And if you have been seeking him, unamwekea masharti.
Hivyo basi kama umeanza kumtafuta unamwekea masharti.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Shall we resort back to prayers?
Je, yawezekana tukarudi kwa maombi?
Because there is power in prayer.
Kwa sababu kuna nguvu kwa maombi.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Going to church is powerful.
Kwenda kanisa ni ya nguvu,
Serving the Lord is more powerful.
kutumikia Bwana ni ya nguvu zaidi.
But what about talking to the Lord one on one?
Lakini je, kuzungumza na Bwana moja kwa moja,
Having an intimate relationship with the Lord.
kukuwa na uhusiano wa kikaribu kabisa na Bwana,
How much more powerful is that?
je, ni ya nguvu zaidi kiasi gani hicho?
Because the Bible says, when Enosh was born, men began to seek the Lord.
Kwa sababu Biblia inasema wakati Enoshi alizaliwa, watu walianza kutafuta Bwana.
So the question is, now that Christ Jesus has appeared,
Basi swali ni hili sasa, ni kwamba Kristo amejitokeza.
is it really, really prudent for us to stop seeking the Lord?
Je, yawezekana kwamba tunaweza kwamba kumtafuta Bwana?
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
The Bible says that when Enosh was born, men began to call upon the name of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba Enoshi alipozaliwa binadamu walianza kulitia jina la Bwana.
So what does it mean to call upon the name of the Lord?
Kwa hiyo basi inamaanisha nini kulitia jina la Bwana?
What does it mean to seek the Lord?
Je, inamaanisha nini kutafuta Bwana?
The book of Jeremiah chapter 29 verse 13.
Kitabu cha Yeremia 29:13.
Jeremiah chapter 29 verse 13.
Yeremia 29:13.
The Bible says, Jeremiah 29.
Biblia inasema Yeremia 29,
Jeremiah chapter 29 verse 13, the Bible says,
Yeremia 29 kwa 13, Biblia inasema hivi.
what does it mean to seek the Lord?
Inamaanisha nini kutafuta Bwana?
You will seek me
Utatafuta Bwana, utanitafuta na kunipata,
and find me when you seek me with all your heart.
ukinitafuta na moyo wako wote.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
You will seek me and find me.
Utanitafuta na kunipata, lakini
But when you seek me with all your heart, meaning, is it possible to seek him but with partial heart?
ukinitafuta na moyo wako wote, kumaanisha kwamba je, yawezekana ukamtafuta na moyo uliogawanyika?
Divided heart. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Isaiah 55 verse 6.
Isaia 56
What does it mean to seek the Lord?
55:6 inamaanisha nini kutafuta Bwana?
Isaiah chapter 55 verse 6.
Isaia 55:6,
Isaiah chapter 55 verse 6, the Bible says,
Biblia inasema
seek the Lord while he may be found.
tafuteni Bwana maadamu aweze kupatikana, mtafuteni, mwitieni
Call on him while he is near.
wakati amekaribia.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Seek the Lord while he may be found.
Tafuteni Bwana maadamu anaweza kupatikana, mwitieni wakati yuko karibu.
Call on him while he is near. Verse 7.
Mstari wa 7,
Let the wicked forsake their ways and the unrighteous their thoughts. Let them turn to the Lord, and he will have mercy on them, and to our God he will freely pardon, freely pardon.
mtu mwovu na aiache njia yake na mtu mbaya ayaache mawazo yake. Yeye amrudie Bwana naye amrehemu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa.
For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways My ways, declares the Lord.
Kwa kuwa Kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana.
So how do you get to know the ways of the Lord if you not seek him?
Hivyo basi utapataje kujua njia za Bwana iwapo hautamtafuta?
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
But he goes an extra mile and says that as the heavens are higher than the earth,
Lakini anazidi kiwango na kusema ya kwamba jinsi mbingu ziko juu sana na dunia,
so are my ways higher than your ways and my thoughts than your thoughts.
hivyo njia zangu mbali sana na njia zenu, na mawazo yangu mbali sana na mawazo yenu.
As the rain and the snow come down from heaven and do not return to it without watering the earth and making it bud and flourish, so that it yields seed for a sower and bread for the eater, so is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty.
Kama vile mvua na theluji inashukayo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuichipusha na kuistawisha, hivyo hutoa mbegu kwa mapenzi, kwa mpanzi na mkate kwa mlaji.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
I'm talking about seeking the Lord.
Na ninaongelea kama kutafuta Bwana.
The book of Matthew chapter 6 verse 33.
Kitabu cha Mathayo 6:33.
You will realize that what the church is neglecting is a very important fundamental. So much before the Lord.
Hivyo basi utagundua kwamba kile ambacho kanisa kinaacha ni jambo muhimu sana mbele za Bwana.
We are neglecting the priority and running over non-priority.
Tunaacha kando kipaumbele na tunakimbilia kisicho kipaumbele, kutafuta Bwana.
Seeking the Lord. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well.
Lakini tafuteni sana ufalme wa Mungu na uwaki wake, na hivi vyote vitaletwa kwako pia.
Psalms chapter 105 verse 4.
Zaburi 105:4.
Psalms 105 verse 4.
Zaburi 105:4.
The Bible says,
Biblia inasema,
look to the Lord
mtafuteni Bwana na nguvu zake,
and his strength. Seek his face always.
utafuteni uso wake siku zote.
Remember the wonders he has done,
Kumbuka matendo ya maajabu aliyoyatenda,
his miracles and the judgments he pronounced.
miujiza yake na hukumu alizozitamka.
You, his servants, the descendants of Abraham,
Enyi mazao ya Abrahamu mtumishi wake,
his chosen ones, the children of Jacob.
enyi wana wa Yakobo wateule wake.
He is the Lord our God.
Yeye ndiye Bwana Mungu wetu,
His judgments are in all the earth.
hukumu zake zimo duniani pote.
He remembers his covenant forever,
Ulikumbuka agano lake milele,
the promise he made for 1,000 generations.
neno ambalo aliamuru kwa vizazi elfu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
But the bottom line is, look to the Lord and his strength.
Lakini cha msingi ni hichi: mtafuteni Bwana na nguvu zake,
Seek his face always.
utafuteni uso wake siku zote.
But why should we be seeking the face of the Lord?
Lakini ni kwa nini tutafute uso wa Bwana?
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
At times it's just good to know why.
Mara nyingi ni muhimu sana kujua kwa nini.
Because if you are told to do something,
Kwa sababu wakati tunaambiwa kufanya jambo,
you must inquire, why?
lazima uulizie kwa nini.
Why should I do it?
Kwa nini nifanye?
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Seeking the face of the Lord is very important
Kutafuta uso wa Bwana ni muhimu sana, kwa sababu
because there is one attribute of God
kunalo tabia moja la Bwana
which most of us might ignore,
ambalo wengine wetu tunaweza kuiweka kando, lakini ni kweli.
but it is real. Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Let us look at it on why we must constantly, never tire, constantly and consistently seek the Lord.
Acha tutafute kwa nini lazima kila mara tutafute Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Deuteronomy chapter 31 verse 17 to 18.
Kumbukumbu la Torati 31:18 17.
17. Deuteronomy chapter 31 verse 17 and 18.
Kumbukumbu la Torati 17:18.
The Bible says,
Biblia inasema,
and in that day I will become angry with them and forsake them. I will hide my face from them, and they will be destroyed.
siku hiyo nitawakasirikia na kuwaacha, nitawaficha uso wangu, nao wataangamizwa, maafa mengi na shida nyingi zitakuja juu yao.
Many disasters and calamities will come on them, and in that day they will ask, have not these disasters come on us because our God is not with us?
Maafa mengi na shida nyingi zitakuja juu yao, nao siku hiyo watajiuliza, je, maafa haya hayajakuja juu yetu kwa sababu Mungu wetu hayupo pamoja nasi?
And I will certainly hide my face in that day. Hide my face in that day. Because of all their wickedness in turning to other gods.
Nami hakika nitauficha uso wangu siku hiyo kwa sababu ya maovu yao yote, kwa kugeukia miungu mingine.
Church of Christ, are you aware that Jehovah, the merciful God, the compassionate God, the holy God, the dreadful God, at times he hides his face so that you may seek him?
Kanisa la Kristo, je, unajua ya kwamba Jehova Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye huruma, Mungu mtakatifu, Mungu anayetisha, mara nyingine anaficha uso wake ndiposa ukamtafute?
Are you aware?
Je, unajua?
At times he says, and I will certainly hide my face
Anasema, nami hakika nitaficha uso wangu
in that day because of their wickedness in turning to other gods.
siku hiyo kwa sababu ya uovu wao kugeukia miungu mingine.
At times he does hide his face.
Mara nyingine huficha uso wake.
What if he hides his face and you are not seeking him?
Je, itakuwaje basi akificha uso wake na umtafuti?
Why should we seek the Lord?
Ni kwa nini tumtafute Bwana?
Isaiah chapter 59 verse 2.
Isaiah 59:2.
Isaiah 59 verse 2.
Isaiah 59:2.
Isaiah 59 verse 2, he says,
Isaiah 59:2 nasema,
but your iniquities have separated you from your God.
lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu,
Your sins have hidden his face from you,
dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikike,
so that you will not hear.
ili kwamba asisikie.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Micah chapter 3 verse 4.
Mika 3:4.
Micah chapter 3 verse 4.
Mika 3:4.
And you will realize that whatever happened immediately Enosh was born,
Na kisha basi utagundua ya kwamba kile ambacho kilifanyika wakati ule Enoshi alizaliwa
it was a very important phenomenon,
ilikuwa ni jambo nzuri sana, muhimu sana,
because if it is not well handled,
kwa sababu basi isipochungwa na kulindwa vizuri,
if it is just ignored,
ikiwekwa tu kando,
a people may be in misery forever.
watu wanaweza wakakuwa kwa siri kila mara,
Misery.
wanaweza wakabakia Misri kila mara,
Shida. Unaweza kuwa kwa shida milele.
watabakia kwa shida na matatizo milele.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Then they will cry out to the Lord, but he will not answer them. At that time, he will hide his face from them because of the evil they have done.
Kisha watamlilia Bwana, lakini hawata hata wajibu. Wakati huo atawaficha uso wake kwa sababu ya uovu waliotenda.
Job 13:24.
Ayubu 13:24.
Is it really true
Je, inawezekana? Je, ni ukweli
that at times the Lord hides his face?
ya kwamba nyakati zingine Bwana anaficha uso wake?
And if that be the case,
Na hivyo basi kama hivyo ndivyo hivyo
if I am not seeking the Lord,
hivyo basi kama sitafuti Bwana,
if you are not seeking the Lord, how will you find him in such a perilous generation?
kama utafute Bwana, je, utampataje kwenye kizazi kiovu kama hichi?
Look at what Job writes.
Tazama kile ambacho Ayubu anaandika,
Why do you hide your face and consider me your enemy? At times the Lord hides his face.
ya kwamba anauliza, kwa nini ufiche uso wake na huniangalie na kuniona kama adui wako?
Psalms chapter 30 verse 7. At times the Lord does hide his face.
Mara nyingine Bwana anaficha uso wake.
So it is incumbent upon you and me that we may seek the Lord.
Kwa hiyo basi Ni jukumu langu kwako, kwangu na wewe kwamba tukamtafute Bwana.
And you realize when Daniel realized that the Lord had hidden his face over the Israelites and now they were in the land of captivity.
Na hivyo basi utagundua kwamba wakati ambapo Danieli aligundua ya kwamba Bwana ameficha uso wake juu ya Israeli na sasa wako kwenye nchi ya utumwa, Danieli
Daniel, a holy prophet of the Lord,
nabii mtakatifu wa Bwana
he resorts to seeking the Lord.
aliamua kumtafuta Bwana,
And what he begins with is repenting.
na kile ambacho anaanza nacho ni kutubu.
Repenting of his sin.
Kutubu kuhusiana na dhambi zake.
Daniel, a holy prophet of the Lord, still repenting.
Danieli nabii mtakatifu wa Bwana bado anatubu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And then repent of the sins of his people, the holy city.
Na kisha basi anatubia dhambi za watu wake wa mji mtakatifu.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So sin is always a spoiler.
Na kwa hivyo basi dhambi kila mara ni haribifu.
And that's why he says that our righteousness is like filthy rags in the presence of the Lord.
Ndio maana anasema ya kwamba uhaki wetu ni kama matambara mbele za Bwana wetu.
Just by that understanding, it will make you to seek the Lord more in repentance, so that he may align you to be in tandem with the perfect will of God,
Kutokana tunakuelewa hicho, itakufanya utafute Bwana kila mara, mara nyingi kwa toba, ili kwamba atakuweka ukawe kwenye mlengo ule ule wa mapenzi makamilifu ya Mungu,
so that his face may not be hid away from you.
ili uso wake usije ukaficha mbali nawe.
He says, Lord, when you favored me,
Anasema ya kwamba Bwana, uliponipa kibali
you made my royal mountain stand firm.
ulifanya milima yangu ya ufalme ikasimama imara.
When the days were good,
Wakati nyakati ambazo siku zilikuwa sawa,
when you are still born again,
wakati ambapo bado umeokoka, wakati bado unatafuta Bwana,
when you are still seeking the Lord, he made your royal mountain to stand firm.
akafanya milima zako za falme zikasimama imara.
Maybe out of that prosperity and feel good effect, from that prosperity and feeling good,
Labda kutokana na ile ufanisi, kutokana na ile ufanisi na kujisikia vizuri,
maybe you forgot about the Lord and stopped seeking the Lord.
labda ulisahau kuhusiana na Bwana na ukaacha kumtafuta Bwana.
Listen to what he says.
Sikiza ambacho anasema,
But when you hid your face from me,
lakini ulipoficha uso wako kwangu nilifadhaika.
I was dismayed. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus. The Lord does hide his face.
Bwana kila mara anaficha uso wake.
Psalms 44 verse 24.
Zaburi 44
And also prepare for me Ezekiel 39:29.
na ukaniandalie Ezekieli
39:29.
39:29,
Seeking the face of the Lord.
kutafuta uso wa Bwana.
Why do you hide your face and forget our misery and oppression?
Kwa nini ufiche uso wako na ukasahau mateso yetu na matatizo?
Ezekiel 39:29.
Ezekieli 39:29.
As we close on that part,
Tunapofunga upande huo,
on the fact that we must seek the Lord because at times he does hide his face.
katika upande ambapo ni lazima tujue kwamba lazima tutafute uso wa Bwana kwa sababu anaficha uso wake mara nyingine.
So you cannot just be comfortable.
Hivyo basi hauwezi ukatulia tu kwenye utulivu fulani.
Pray for 20 seconds per day.
Unaomba lisaa kwenye sekunde 30 kwa siku.
He says, I will no longer hide my face from them,
Anasema sitauficha uso wangu tena kwao,
for I will pour out my spirit on the people.
kwa sababu nitamwaga roho yangu juu ya
The people of Israel, declares the sovereign Lord.
watu wa Israeli, asema Bwana Mungu Mwenyezi.
Meaning that when he is sought,
Kumaanisha kwamba wakati ambapo walimtafuta,
when you deem him important,
wakati ambapo unamuweka kuwa mwema,
when you start to esteem him,
wakati unaanza kumuinua juu,
he no longer hides his face.
sasa tena hafichi uso wake.
But instead, he brings the goodness that comes with seeking the face of the Lord.
Lakini hata hivyo analeta uzuri ambaye inatokana na kutafuta uso wa Bwana.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
So from there, let us look at the instances in the Bible
Hivyo basi kutoka hapo, acha tukaangalie visa katika Biblia
where people sought the Lord and what happened at the end of the day.
mahali ambapo watu walitafuta Bwana na kile ambacho kilifanyika mwisho wa siku.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Instances when God was sought and found.
Visa ambavyo watu walimtafuta Bwana na wakampata.
And then we are going to learn some few things there.
Na kisha tunaenda kujifunza vitu fulani pale,
And then we shall just pray.
na kisha tutaomba.
But today, I just wanted to encourage somebody
Lakini leo nilitaka kuhimiza mtu
that seeking the Lord is not an option.
ya kwamba kutafuta Bwana sio amuzi, chaguo.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
As long as you are born again,
Ikiwa kwamba umeokoka,
you are born again Christian
ikiwa kwamba wewe ni Mkristo ambaye umeokoka,
who is aspiring that one day I want to enter the kingdom of God.
ambaye anakusudia kwamba siku moja ninataka kuingia katika ufalme wa Mungu, kutafuta Bwana.
Seeking the Lord is not